Nataka niwashukuru sana sana sana, kwa sababu mazingira ya mahakamani pale yalikuwa ya wamejaza polisi, wamejaza nani, lakini watu wetu wamekuwa na courage ya kutosha. Nataka niwasihi wa Tanzania, tukiacha ubinafsi kidogo tu tutaisaidia nchi. Hii nchi inaongozwa na kikundi kidogo sana, hata sio CCM, kagenge kadogo tu ambako kanapata maslahi makubwa sana, kanaumiza watu wengi sana. Haijawahi kutokea na kitu kimoja mimi nimefikia nikajiuliza kwa nini hata watu walitafuta uhuru, kwa sababu kama tunaongozwa na watu actually tunatawaliwa na watu waovu wa kiwango hiki, watu hawakuwa na sababu yoyote ya kutafuta uhuru, kwa sababu uzuri wa wakoloni walitunga sheria wakazisimamia sheria zao. Leo tuna watu hawawezi kusimamia sheria, wanakiuka sheria kwa makusudi, kama namna ya kuharasi watu, kama namna ya kuintimidate watu, kama namna ya kuogopesha watu. Haiwezekani kwenye nchi hii Chief Justice yuko kimya, polisi wanaongoza mahakama, alafu kesho utaniambia mimi Heche ukinikamata useme hivi na hivi na hivi, hata ukinihukumu nitajua tu umenihukumu kwa sababu unaona mimi naweza. Chief Justice mpaka leo yuko kimya baada ya Sirro kutoa tamko la kusema watu wasiende mahakamani. Chief Justice yuko kimya mpaka sasa baada ya polisi kwenda kukamata watu kwenye viunga vya mahakama. Kama polisi wanakwenda kukamata watu mahakamani katika mazingira ambayo yanatia aibu, wanakamata watu mahakamani, wanatisha watu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuomba Maria,
Ndio.
wasiogope.
Tumekusikia sana, sijui unatusikia, yaani tumekuelewa.
Nilichokuwa nataka kusema ni kwamba hili jeshi la polisi kwa sasa haliendeshwi kwa kufata sheria, na kwa sababu hawafati sheria lazima tuwafanye wafate sheria, na wakitaka wakamate kila mtu anayetaka. Chadema ina watu milioni 7, hawawezi, hawana sera hata za kuweka watu 10,000. Kwa kesho tujitokeze, wakamate wengine wanaotaka. Kama watataka kukamata watu waende nao kesho kutwa na siku nyingine na nyingine na nyingine, na actually ndio mwanzo tu, organization inayoendelea kuanzia wiki hii nzima, kwa sababu leo na sisi tunapata taarifa leo waliweka nchi kwenye standby, nchi nzima, oh, si nini, kaeni standby.
Ndio.
Mwisho wa siku wakapata aibu. Sasa hawa watu ni watu ambao resources zao kwanza ni kidogo sana.
Aibu kubwa.
Huo ndio ukweli. Mimi nimekuwa bungeni, najua wanavyoallocatiwa fund, wanatumia wamepata IGP wa ajabu, anasumbua nchi, ananyanyasa watu, anatishia watu. IGP na jeshi lake wataua watu wangapi wa Chadema na watawaua kwa hoja ipi? Kwamba mtu kwenda mahakamani kufuatilia kesi ya ndugu yako unasema utamvunja miguu, utamuua. Kwani jeshi la polisi la Tanzania lipo kwa ajili ya kushindana na wananchi wake? Si lipo kwa ajili ya kufanya kazi za wananchi?
Ndio nashangaa.
Sasa una IGP mzima anapotoka na kusema njoo uone atakayekuja hapo hatatoka na miguu, kwamba baada ya hapo IGP Sirro atasifiwa kwamba yeye ni mtu hodari sana au maridadi sana au nini. Eventually atastaafu na ataondoka na ataona aibu, na iko siku hata watoto wake watakuwa wanaona aibu kuambiwa nyie ni watoto wa Sirro kwa vitendo anavyovifanya sasa hivi.
Aibu sana.
Omar Mahita alikuja akafanya mambo ya hovyo kama haya haya, akachukua visu akasema si kafu wanatembea na visu. Yuko wapi? He is gone, amestaafu na nchi bado inaendelea. Na jambo ambalo mimi nimetaka ni insist, ndugu zangu wa Tanzania, watu wanasema tuache due process si nini nini. Hakuna due process kwenye uongo. Mbowe angekuwa amefanya kosa la wazi na lipo linajulikana, ana due process inafuatwa, kila mtu angesema acha due process take place. Leo polisi wao wanachukua mtu yoyote wanambambikia kesi, wanasema due process. Wanabambikiza mtu kesi, wanasema due process. Matokeo yake we utakosana na polisi kwenye baa, atakukamata, atakubambikia kesi ya mada kwa sababu haina dhamana, utakaa ndani miaka miwili mitatu, due process. Sasa huu uhuni huu unaofanywa lazima ukomeshwe kwa kupeleka sauti na Watanzania wajue. Kwa mfano leo utaona wapende wasipende, lazima watafanya coverage kubwa sana. BBC was there, Al Jazeera ilikuwepo, CNN, vyombo vyote vikubwa vilikuwepo. Katika mazingira yale, tujitokeze kwa amani, tuzidi kuwaanika hawa watu na dunia izidi kuwaona wanavyofanya kazi. Na leo kwa vitendo walivyokuwa wanafanya, mabalozi walikuwa pale. Umeona statement iliyotolewa na ubalozi wa Canada, tunawashukuru sana, very bold statement. Hata Marekani wamezungumza na dunia eventually itazungumza.
Ndio.
Dunia haiwezi kukubali watu waendeshe hii nchi kama kijiji, wananyanyasa watu wengine, wanaonea watu wengine bila hoja ya kimsingi, eti kwa sababu tu sisi tunapingana na sera za Chama cha Mapinduzi. Sheria yetu imeprovide, mahakimu mawakili wamesema. Kwa ndugu zangu, na wasihi wote tulioko Dar es Salaam, leo mwenyekiti, bahati nzuri kwa uoga wao walikuwa hawataki kumleta. Mungu amesaidia, kesho atakuja, atafurahi sana akikuta watu tumejaa pale mahakamani kwa amani.
Ndio. Ndio.
Tumpe support, moral support, ajue kwamba hayuko peke yake katika hili, ajue kwamba demokrasia anayopigania tunathamini mchango wake kwenye kupigania hiyo demokrasia, ajue kwamba maendeleo ya wananchi anayoyapigania tunathamini mchango wake kwenye kupigania maendeleo. These people bunch of failures ambao kwa miaka 60 hawana kitu kimoja ambacho wamefanikiwa. Kitu kimoja. Mimi kila siku nauliza hili swali, kitu kimoja tu ambacho wanaweza kusimama waseme shule, katika shule tumekamilisha 100%, au maji, katika maji tumekamilisha 100%. Hawana. Hata Mwanza kwenyewe hakuna maji. Mwanza 60 years tulikuwa na Korea, tulikuwa na Thailand, tulikuwa na vinchi vingine.
Ndio.
Korea leo wanatengeneza Samsung. Korea leo wanatengeneza hadi mabehewa ya meli wanaonunua, wanatengeneza meli, wanatengeneza LG, wanatengeneza everything. Wameadvance kwa kiwango hicho. Mwaka 54 wamepigana vita ya wenyewe kwa wenyewe. Mwaka 58 walikuwa kwenye crisis, 60 wako kwenye crisis kabisa, tunawazidi saving. Leo wametupita mbali, bado hao watu wanahangaika na matundu ya choo na nini, alafu hawataki wapingwe. Lazima tuwapinge ili tuondoe nchi kwenye mikono ya hawa watu, tuweke kwenye mikono salama ya watu wanaoipenda hii nchi.
Sawa, sawa.
Njia pekee ya kufanya hivi ni kujitokeza kwa wingi, kwa wingi zaidi kuliko leo.
Ndio.
Twende mahakamani tusikilize kesi.
Ndio.
Wale walioko mikoani, andika bango, simama, piga picha au rekodi,
Upost kwenye social media.
weka kwenye mtandao. Na watu wetu wote, kuondoa watu wetu hofu, watu wetu wote wanaokamatwa tunaratibu, tunafuatilia, hatutawaacha ndani kwa njaa, hatutawaacha kwamba tusiwatetee, tutaweka mawakili kwa kila mtu wetu anayekamatwa, ili anapopata shida ajue wapo watu nje wanasimamia.
Safi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilitaka tu niwasihi, kwa sababu napata shida ya mtandao, ningependa baadaye pia
Safi kabisa. Sawa.
nipate nafasi ya kuzungumza zaidi wakati nahangaika na mtandao, lakini niwaambie Watanzania, Kenya watu wamepigana hivi hivi, ndio maana wako pale sehemu nzuri.
Urudi tena. Sawa, sawa. Utarudi tena.
Dunia nzima watu wamepigana hivi hivi. Kwa kila mtu ajitahidi kupambana, ajitahidi kujitolea, ajitahidi. Hiki ni kipindi sahihi cha kuonesha kwamba haya mambo hayakubaliki. Uhuni wa kubambikizia watu kesi kwa sababu wanakupinga haukubaliki na hautakubalika. Na watawala watasikia kama tutakuwa na watu 3,000 4,000 pale mahakamani kesho, wataona hiyo message na wataelewa kwamba Watanzania hawapendi hiki kitu. Asante sana.
Sawa. Asante sana, nashukuru sana kakaangu Heche.